Kufichiana maovu? Kwani mnapigana watu wazima? Na we mwingine, kwani unamng'ata mwenzako meno? Si bora ungemkalia, mpige msata tapa pu chunguru, mvunje mguu, kieleweke. Mnapigania nini watu wazima? Na ni ukweli hampendani. Nyinyi marafiki, lakini mbele za watu mnaitana bro to bro, but you guys hampendani. Na wewe Xtian, kwani unamng'ata mwenzako unaondoka na damu? Umekuwa vampire. Eh? Mumekuwa vampire. Kwani mnapigana watu wazima? Eh, nilistuka. Nilistuka. Naangalia kidole kimefungwa bandage. Nikasema labda Lamina. Au labda ni nyama, unajua Msikristo anapenda kukaanga. Moderator, mnashindwa kublock vitu vya ukweli. Kama huyu anaitwa Sima Ibayo. Si huyu ndo mnatakiwa mumpeleke Shakahola, lakini mimi mpaka mimi ndo naona nyinyi mko hapo tu. MC, nikajua labda amekaanga nyama kidogo kidogo, anapenda kuonja onja pia akiwa na nani yani. Haya, kumekucha. Sandra, mimi sihusiki, mambo yaliyotokea mimi simo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Chai, nimewapa chai nzuri sana for 2 hours. Lakini hapa tunadakua kama kawaida. Tapuru guys, tap tap the screen. Hawa watu wana siri nyingi sana. Yaani ni wana siri nyingi sana, nashindwa kuwaelewa. Mbele za watu wanajifanya ni marafiki, lakini wao kwa wao hawapendani. Wanaitana bro to bro. Unaambia walipigana na evidence mwitia nazo. Unaambia MC Chris na MC Xtian walipigana ngumi ngumi. Unaambia kwa MC Xtian kana nguvu. Hey, na huo ufupi wake, Mungu wangu. Unaambia anakupiga akimaliza na kunyambia mbwi. Unaambiwa sasa MC Chris naye alirusha ngumi. Sijajua, na najaribu kuchunguza walipigania kitu gani. Ule jamani nani? MC Xtian akashikilia mkono akaung'ata. Na unaambia pu, akatema damu. Unaambia akamng'ata mpaka kidole kikabaki cheupe, damu zikamwagika. Ndio nikajiuliza kuna kipindi MC Chris alikuja live, kidole amekifunga bandage. Nikajiuliza MC, what is going on? La, najua ni emergency, emergency. Emergency where? Hatasa. Hatasa wewe, emergency wapi? Kumbe ni ngumi. MC Xtian pia, kwani unamng'ata mwenzako? Najua mtajitokeza mseme ni uongo, ni ukweli, mlipigana na evidence iko. Siongeagi kitu ambacho hakipo. Mwache kujifanya watakatifu na kufichiana maovu. Kwani mnapigana watu wazima? Na we mwingine, kwani unamng'ata mwenzako meno? Si bora ungemkalia, mpige msata tapa, pu, chunguru, mvunje mguu, kieleweke. Mnapigania nini watu wazima? Na ni ukweli hampendani. Nyinyi marafiki, lakini mbele za watu mnaitana bro to bro, but you guys hampendani. Na wewe Xtian, kwani unamng'ata mwenzako unaondoka na damu? Umekuwa vampire. Eh? Mumekuwa vampire. Kwani mnapigana watu wazima? Eh, nilistuka. Nilistuka. Naangalia kidole kimefungwa bandage. Nikasema labda Lamina. Au labda ni nyama, unajua Msikristo anapenda kukaanga. Moderator, mnashindwa kublock vitu vya ukweli. Kama huyu anaitwa Sima Ibayo. Si huyu ndo mnatakiwa mumpeleke Shakahola, lakini mimi mpaka mimi ndo naona nyinyi mko hapo tu. MC, nikajua labda amekaanga nyama kidogo kidogo, anapenda kuonja onja pia akiwa na nani yani.
Haya, kumekucha. Sandra, mimi sihusiki, mambo yaliyotokea mimi simo. Sandra. Sandra. Hello. Abujubuju. Umemute. Haya, chai nyingine imejileta ngumi. Umemute. Umemute. Haya, kumekucha. Kanyaga yeye. Huyu ni nani mwingine? Amevaa wigi ya marehemu yule. Ni nani? Kuna mtu namuona pembeni kule, sijajua ni nani amemficha, ambaye alikuwa anataka kumvuruta namna hii hapa. Mpige kofi kieleweke, kwani ni kesho? Na Sandra hajalala vizuri guys. Mimi najua hajalala huyu. Hakika nina maneno. Uzuri amerudiana na Geoffrey, mimi sihusiki. Ni AI. Umemute. Hao ni focus na mambo yangu. Na niliambiwa na nyonga na Sandra. Guys, hamjasikia hiyo mpya. Bosskhan na nyonga na Sandra. Na ndio maana wanapendana sana. Lakini Sandra naye nasikia jana alienda kufungua leo akasema kwa Bosskhan siendi tena. Sasa hapa kwa Bosskhan lazima utakuja. Mimi ni kipenzi cha watu. Mimi sifanyi vitu na roho mbaya, nafanya vitu na roho poa. Ooh, abuju buju my darling. Thank you. Thank you. Umemute. Wewe nimtumie hiyo kitu unmute.
Ngoja ndio nikwambie. Niko ba. Leo ni birthday, niko birthday.
Sandra, hujalala, hujapumzika, ujue.
Niko na bwanangu, nyamaza mbwa hii. Ah. Angalia niko wapi, niko birthday. Bwanangu uko wapi wewe msichana? Unajua bwanangu ana mboro. Lazima nikatungane na wanawake usiku na mchana. Huku ni kwa wanaume, huku ni kwa wanawake. It's okay.
Ala.
Wewe adui, niko na adui yangu anataka bwanangu kumanina. Subiri. Wacha nikojoe bosskhan nikwambie, wacha ni mute.
Usimute, nataka kusikia inavyochuruzika.
Anina.
Weka nisikie hiyo sound, najua ina sound proper.
Eh, bosskhan mnafiki.
Unafiki wangu gani? Mambo yenu na Geoffrey siyajui. Mtajuana wenyewe kwa wenyewe, mmeshamalizana.
Geoffrey tumepata msamaha, tunapendana.
Mimi sihusiki. Mambo yenu sihusiki. Ananyamba hapo. Ona. Aya, anausukumiza mkojo kwa uharaka utoke. Mama, haki jamani wewe. Unajikania nini wewe?
Kongo, mimi niko Italy. Koma. Mimi na Geoffrey tunapendana. We love each other privately. Adui yangu ni bosskhan guys. Nimekuja niwaambie adui yangu.
Mimi ni adui yako kivipi?
Adui yangu atoki mbali, rafiki yangu. Bosskhan.
No, but Sandra tuambizane. Jana si unaona kabisa nisingeweza kusaidi na wewe na mimi naona kabisa kuna tatizo.
Wewe hata ukausi bosaidi na mimi Geoffrey anasaidi na mimi akiwa ndo adui. Sasa hivi sura zetu mtaweka wapi tumerudiana jamani.
Mimi sihusiki.
Mkimchangia tutakunywa pombe pamoja.
Ala.
Yeah, it's normal life. Geoffrey is my baby. Adui yangu ni bosskhan guys.
Lakini
Acha niongee nifunguke. Bosskhan, Peter Kioi na Mamito Kidoti ndo adui zangu wakubwa na sistangu kumama.
Ngoja ni flash. Hao ndio adui zangu. Sasa niko shisha. I'm having a good time. Hello. Hello. Adui yangu mkubwa kwa hapa kwa big screen aje. Nampenda lakini ni adui. Big screen, mnamwona big screen?
Haya, ingia wewe, ukiona mimi nafaidi, haya ingia wewe big screen. Umeona nafaidi?
Ah, wewe yeke big screen wa kuona.
Ah, si umeona nafaidi zaidi.
Anyway guys, I love bosskhan. Saizi niko shisha. I'm having a good time because mimi siteseki.
Bati hujalala Sandra.
Ui!
Sandra hujapumzika tangu jana hujalala.
Sleep. Nikujibu bosskhan.
Haujalala.
Nikujibu.
Eh.
Sleep is for the poor. I'm not poor. Sleep is for the wicked. Kina Lady Jacqueline ndo maskini wanafaa walale, mimi siwezi lala. Una wazimu. Mimi nilale, mimi ni maskini mbwa.
Wanji.
Huko ni wapi? Ui.
Na mbona umemtolea Lady Jacqueline mfano?
Nimepotea njia jamani. Ngoja. Ngoja niende juu. Naona niko chini kumbe niko juu. Acha nikuonyeshe adui yangu mwingine. Amenileta hapa kanipa pombe kumbe ni adui yangu. Subiri. Usimute. Kaa hapo.
Hii TikTok ina maneno.
Hakuna TikTok wewe mwenyewe. No, not here. Hello.
Halali.
I want to go there.
Bitte?
I want to go there. I don't know the way I'm drunk. This is, oh my Jesus Christ. Wait. Shut up. Baby, nakutafuta. Nimeelewa, sasa sijui njia. Nipe toshi niambie bosskhan kitu. Acha niweke hapa. Si unajua mimi nakurespect. Oh. Nipe. Unaniona?
Charge na 9%.
Simu yangu ile ingine.
Hii hapo nyuma yako.
Aki dunia ina maneno. Ring light ni simu nyingine. Uko na huyo ni mamito.
Unanipenda? Bosskhan mwana. Ah, rafiki yangu amesema unanipenda. Bosskhan ananipenda hata akinitusi ananipenda. Acha niongee na maadui. Maadui kaa mbali. Bosskhan ananipenda.
Yeah.
Marafiki zangu wananipenda. Acha nikwambie kitu. Ex wangu ni rafiki ya ex wangu mwingine, kumbe sikujua. Walinitusi juzi Facebook. Wakasema kuna malaya Berlin Sandra, jamani, bosskhan imedu.
Na wewe umezidi, unatombesha wanaume kwa wanawake. Ndio unatukanwa hivyo.
Ni marafiki. Sikujua ni marafiki walinitukana. Wakasema adui mkubwa ni Sandra. Jamani, nikakomment nikasema that's not me. Wakasema it's you. Jamani, wamenitusi. Bosskhan. Sasa nimeamua nitembee na wazungu wa wale wazungu wa miaka 500 above. Maanake hawana TikTok.
Usitapike hapa.
Hiyo ni kuonyesha kuwa nimekunywa pesa yangu. Bosskhan, wacha
Na utalala saa ngapi Sandra?
Utapumzika saa ngapi?
Eh?
Hemu tuongee, utapumzika saa ngapi?
Nitapumzika. Nitapumzika nikikufa, usinilete ujinga. You will rest when you die. When you are alive, you need to fight. Fight for your... Cheers. Cheers. Niko na cheers my sister. Bosskhan lazima sikie. Cheers. Cheers. Bosskhan, nikwambie kitu. Rafiki yako alipiga rafiki yako akamwambia Adua Geoffrey Lea. Ni ukweli ama ni ui?
Hapana, msimuingize Lea kwenye hizi drama. Lea ni mwanamke anajitambua, anapiga kazi bwana.
Nimelewa, niache. Okay, to move forward, backward never. Bosskhan ni handsome.
Kumekucha sasa.
You are handsome. Baby, niweke pombe. Maji, niweke maji baby. I love you. Bosskhan. Boyfriend wangu aliniambia, I thought you are a private girl. Nikamwambia motherfucker. Akakuja katika Sandra, just Sandra on TikTok. Akaona vitu kama akaniacha. Nimempiga. Jana nimeenda, ngoja. Ngoja Bosskhan nikwambie, jana nimeenda kwake nikamwambia I'm outside your house with the police. Akafungua mlango akaniambia, Sandra, I thought you were private, but I wrote your name on TikTok, but whatever I saw, I'm traumatized.
Ala, huyo sio mzungu basi.
Nika what?
Atakuwa Mkameruni huyo.
Ni Mkameruni na kisha niko kwake na polisi 7. Nimwambie wewe umenipiga ngumi katoka, nitamwekea makesi.
Mistia nakuita. Mistia alionyesha mashavu nani Switzerland.
Mamake!
Mamake tena. Kwani mnajuana?
Mwambie tumetomba mwanaume mmoja, yeye ametomba mwanaume online, mimi nimetomba direct.
Kivipi?
Yeye amenyonga na governor online. Mimi governor amenitomba direct.
Gavana nani? Kuna magavana wengi.
Pandisha ni governor na huo Miss Governor Punisher. Punisher.
Ama ameoda
Yeah. So amenitomba. Wamenipeleka huko kuitwaje ile hoteli. Itwaje? Governor English Point.
English point.
Unaona marafiki zangu hawa wananipenda, wanajua. Alinipeleka English Point 2 days.
Kumbe alikutomba.
Punisher alinitomba mpaka
Maana nilishangaa point amemdipia kwanza English point unajua.
back. Ongea. Sasa na kizazi, ametoa kizazi Punisher.
Ameandika.
Mpandishe.
Kwa hiyo wewe na Misti ni mtu na mke mwenzake?
Yeah, amenyonga online, mimi nimetoboa direct immediately, no effects. We cannot be mke mwenza wa mistiku mamake kubabake.
Yeah. Kumbe mimi nilikuwa sijui.
Alafu Punisher alivyonitomba akanilipia Jumeirah 2 days, nikarelax kumangu kwa jacuzzi. Walai. Punisher alinilipia 2 days kwa jacuzzi. Akasema nataka kuma itu. Punisher kuna mboro.
Kwa nini?
Alinitoma kidogo kizazi kuja kwa koo. Ai, huyu mwanaume.
Maana nilishangaa ni
Ulishtuka. Yeye ndo alinilipia huko English Point.
sasa ni mninyoa tena.
Punisher na Mboro vile kijana mdogo, ile ukweli. Alinitomba. Akanibeba nikasema huku ni wapi? Akanilipia Jumeirah. Akanipatia Jumeirah 2 days. Au unakumbuka? Nilikutext. Aliniambia nikalale kuma ingie maji baridi ya airport.
Haya, ni mimi au ni yeye? Hiyo network. Haki TikTok mimi. Nilishasema kufa na depression ni ujitakie mwenyewe. Hapa kwangu ni furaha tu. Hebu tusikie mambo ilivyokuwa. Mambo ya kupoza kuma na maji baridi kwa jacuzzi.
Ni jana Njombe next month. Urudisha pani tomba kwa Bosskhan. Ni Mungu amepanga, si depression. Pandisha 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 huo misti. Niwaambie venye wamenitoa. Huyo misti alinyonga, mimi najua. Panisha aliniambia ah. Wacha nipige Panisha. Sipendi unafiki. Share live na Panisha, wacha nimshare. Share live. Hakuna mimi Panisha. Lazima kuja hapa. Usiasi, sipigi private. Mimi si private. I'm not private woman.
Ndio
Panisha anakuja. Nimemshare. Wewe share na Misti, maki Misti nimemblock.
Kwa hiyo ndio mnachopigania kumbe wewe na Misti, sikuwa najua.
Tunapigia Mboro na Mboro imenitomba. Misti anatombwa next year, it's okay.
Ndio nini ndio inashuka.
Kila mtu atombwa na wakati wake.
Tena kwa nini ndio sasa hiyo mashoka inatoka.
Wacha nipige Panisha.
Sasa
Nampiga. Ah, nyamaza.
Ni nini? Umeona? Unaondoka. Hapa kuna biashara kubwa inaendelea.
Naomba niongee na boyfriend wangu.
Ah, ndio wameikuwa hivi.
My boyfriend, you are stupid motherfucker. Una pesa unanipigia usiku na mchana mother. Ululu, tafuta pesa mother bitch.
Ndio bwana mwenyewe amefungua hivi. Mbona kama wewe nje kabisa.
Ui, ni nini?
Ya baba.
Ah, sijaona. Ah, sijaona shots.
Ah, huyo ameona.
Usiongeze, mimi sijaona.
Ameona. Huyo ameona.
asiongeza nimeona umemwaga pombe. Unamwaga pombe ya wenzako sasa itakuwaje?
Punisher. Kuja kwa Bosskhan immediately.
Dada, ondoka basi hapa jana ushaona.
Chats.
Tunachojua ni glasi moja hapo. Umeona?
Kuja kwa Bosskhan immediately.
Entschuldigung, ja.
Okay baby, sai sai please. Kuja uende.
Genau, leg's einfach hin, ich mach schon. Ja, perfekt.
So, tut mir leid, ja?
Alles gut.
Tut mir leid, Schatz.
Alles gut.
Ah, ndio hiyo hapo.
Tut mir leid. Ah.
Tuongee sasa, tuongee zaidi.
Ich bin drunken, aber tut mir leid.
Tuongee zaidi.
My boyfriend leave me, I have depression. My boyfriend is Bosskhan. He leave me, I have depression.
Hey, kumanyina kumanyoko.
Ulululu. Punish.
Wewe usinichanganye na mambo yako ya huko. Koma. Shetani mwa blue, mbuzi wa tangatanga wewe.
Ja,
Tenge tenge wa Uganda. We usiniingize kwenye mfumo wako.
danke, ja.
Ai, ojo jokes.
We Jackson. We usiniingize huku. Hey.
Bosskhan nakupenda. Wewe ah, niache.
Niliingia kasema buche buche.
Uji jokes abuju buju.
Muoneshe, alafu nikafanya hivi. Anajihitaji TikTok akasema koma.
Mpenzi huyu.
Mwambie buchu buchu.
Unasikia? Marafiki zangu wananyonga na buju buju saa ngapi?
Abuchu buchu.
Mnanyonga na Bosskhan usiku na mchana.
Ala. Nisalimie huyo sina.
Mwambie nisalimie huyo bwana. Huyo hapo.
Okay, mwambie bujubuju.
Hatuwezi. Mimi ni birthday na birthday.
Ah, usikuje hapa, ongea.
Mwambie birthday yangu.
Mwambie basi.
Abocho bocho. Fanya hivi, fanya hivi.
Abujubuju ndio tukuone.
Ah, baby nimeweka kamera. Ah, mwambie bujubuju.
Ah, Punisher amefika. Haya, wewe Sandra umemuita Punisher ameshafika.
Punisher baby, I love your mboro. Your mboro is so big. Punisher kona mboro. Alinitomba 5 days. Non yako hapa. Non-stop bosskhan, sijai kudanganya.
Hii inakuanga
Akanambia Miss ako na mboro, ako na kuma imepanuka, wewe ni tight. Wallahi bilai.
kuna mtu amesha
Ah, si umuulize. Alinitomba. Juzi ameniambia unakuja lini nikutombe back. Muulize. Oh my goodness. Kwani mimi si mnafiki? Naongea live live. Punisher fungua mic.
ndio kamwaga zingine basi. Glasi kwa wapi?
Fungua mic.
Hawajakuletea. Wakasema umevunja utapewa glasi tena.
Sasa tafanya 10 euro dabas.
Utapewa kikombe. Utapewa kikombe, utapewa kikombe. Cha plastiki, cha plastiki sasa.
Nawapenda jiji.
Ehe. Si mtoto wetu.
Punisher ongea, uliniambia. Mbona ongei? Ni adui.
My brother nilipia
Ah, Punisher si my brother.
sema.
Punisher alinitomba. Alinitomba 5 days. Akanilipia Jumeirah 2 nights. Nikaenda Malindi 4 days. Si yako hapa. Mimi sipendi unafiki. Ongea Punisher ama urekodiwe.
Sasa wanaandika nyumba.
Lakini yote tisa bosskhan kwambie. Punisher na mboro. Oh my God.
Sasa huyu abadilika. Moja kwa abadilika.
Punisher ako na mboro kubwa. Baada ako na mboro kubwa. Alinitomba kizazi kuja kwa koo. Nikamwambia sasa sipati, siwezi pata mimba never. Kizazi kwa koo. Akaniambia baby I love you. Huyu ako na mboro. Sio tumia Viagra. I don't know. I don't know. It's too much.
Jamani, sasa bibi yake anaoa huko jamani. Sasa bibi yake mtu
Hana bibi, ako single, anahangaika kama mimi. Usiku na mchana. Nimefikia hapa.
lakini sasa umeona?
Bosskhan mwambie unmute aongee. Mimi ndo nimemuita lakini hataki, anaogopa.
Kuna nakaa supu. Umejutia. Hapo nakaa imeshika imekuchosha, imekuchosha kama imeshika. Lakini na yote inakaa. Na hii. Kuna wivu, sasa na wivu. Sasa napenda watu wa
Nyinyi ni maadui. Chini ya maji.
sikiza.
Ah, mimi si hataki.
Sasa napenda sana.
Haya sasa mute.
Bosskhan
Nimekumute Sandra, ngwatu gavana pia nafikiri anataka kuzungumza. Wewe ndio umemuita. Haya, mambo ni mengi tu.
Gavana, tuambie bwana, kitu gani hiyo paka bwana, kama ni ungora tupatie.
Pendeza leo.
Eh? Ah ah. Mwanza wewe hujasikia alivyomjibu?
Msikia vizuri sana.
Anamwambia sweetie umependeza leo. Hawa. Sandra chukua maiki. Ah ah. Umeambia sweetie umependeza.
amenipatia pesa ya pombe leo ni Punisher. Amenitumia 200 euro. Akanambia baby drink with your friends. Punisher anakuja next month. I love you so much.
Nataka unidinye next round. I love you, Amboro. You are very sweet, baby. Thank you. Unmute me. Bosskhan. Umesikia baby amesemaje?
Kasongo mbona wewe songa libala oh ye. Kasongo mbona wewe mobali na ngai.
Wewe
Kasongo yeye mobali na ngai.
Punisher, nilikwambia achana wazee. Punisher, nilikwambia achana na wazee.
Mmoja ndo nani huyo?
Focus na watu wadogo, watoto 2000.
Na jamani, acha Mungu, nyinyi mna
Ukafocus na mimi.
pale tumelala.
Ulinidinya.
Mpaka nikakasirika.
Oh my God.
Sasa nimekuja na bumburuka hivi. Mbona mimi hajanipigia
Next month basi yangu niko Kenya.
huyo nafikiria.
Baby ulinidinya, leo nimeona nifunguke.
I'm coming. I am down.
Your Mboro is very legit. Very legit, baby. Thank you, my love.
Nikaza katika.
I'm coming back shortly.
Sasa nitakage sana.
Kwani Sandra niulize na kuuliza huyu lakini niingilie mimi, si nikae pembeni, ananihusu kweli haya mambo? Naishi Monster, ngoja nikae pembeni tu. Au niulize tu, kwani ni kesho?
Ah, siku zote kuuliza swali ni bure bwana. Uliza.
Kwani Sandra, wewe unavyojua Punisher kwani ako single, mbona unamfanyia hivyo? Na yeye uzuri hajabisha, kwani yuko single?
Naomba niongee.
Sasa
Demu wa Punisher ni lesbian.
jamani,
Wanataka watu wawili jamani.
We, ni makubwa haya.
Ni yupi huyo? Tunaulizana tena na musika ya dunia na maneno hiyo.
Uko hapo eh.
Au misi. Nikubalishe.
Mwenye amenilipia ndege tarehe 10, nime unmute.
basi wakubabia basi
Mwenye amenilipia ndege 15th of November ni demu wa Punisher, ni lesbian.
eh
Amesema 23.
Bwana apewe sifa, haleluya. Makofi kwa Bwana. Hii TikTok na maneno. Ukitaka kuondoka tu kidogo, kuna kuja hili, kuna kuja hili. Haya. Sandra ndo amekuita Punisher, amekuita hapa. Akasema anataka kukuambia vitu, lakini ameshaongea vitu vizito. Anapigana vita na Misti. Akisema yeye ni shosho yule. Akisema namna yeye amekula nyama kwa nyama, yeye hajaonyonga kama, yani mambo ni mengi. Sasa na hapo umefika anaongea vitu vingine. I'm very very disappointed tena na disappointed. I'm very connected. Mtajua wenyewe huko. Kwa maana yake naunganisha doti, makofi kwangu. Sio confused, niko connected, not confused, connected. We chukua mic nani sasa, chukua wewe. Wewe nani Mjerumani? Mechoka mimi.
Kawera is calling me now na kunyoka na mimi, but I don't want. Ananipiga Kawera, nimemdecline. Bosskhan, ask your question.
kama
Kawera nakupigia tena Kawera.
Kawera ni lesbian.
kwa posti yake dadake
Aliniambia ninyonge na yeye nimlipe one. Panisha Kawera, sasa amenipigia sasa hoja nikutumia na kutumia screenshot, wait.
akamtumia
Hapana, no. Na ni ukweli alisha kunionyesha message za Kawera akimwambia Na nikaangalia namba ni ya Kawira akimwambia mtumie kuma. Hiyo ni ukweli.
Kawira ananitaka.
Sasa kwambia mama, alikuwa tumeka lakini kwa maji kwa
Niliona haki ya Mungu, niliona akimwambia tu amtumie kuma.
Uko na evidence.
nini? Siku hizi tatu.
Ngoja nikutumia evidence saini.
Maana nilikuwa
Hapana, sitaki mambo yenu ya ajabu ajabu. Msiniingize kwenye mambo yenu huko. Mimi niliona hiyo. Unasema Monster. Sandra akilewa anaongea vitu vingi. Hatukusikii Monster.
Wanisikia sasa?
Hapo sawa. Aha.
Nasema hajalala siku tatu huyu.
Hajala alikuwa ndani na mume wake, imagine, akamtoroka. Akaenda kimbikimbi, akaenda sio kwa birthday ya wapi huko. Alifika huko akaanza kupigana wigi huko, ngumi ngumi ngumi, kidogo kidogo Geoffrey ameingia naye. Samahani, tulikoseana, turudiane, mabusu mabusu hayo. Hajapumzika kidogo, BNB ndio hiyo.
Ngoja niwajibu maombi.
Na mume Salim Kanyaga wa Geoffrey amerusha chini ya maji.
Walikanyagana.
Eh.
Sasa
Jibu ama maadui. Sleep is for the poor. Sleep is for the weak.
yeah. Don't sleep.
Mwenye birthday niko naye. Baby, happy birthday.
Ah, niambia hapo chukucha.
Alex kule. Happy birthday. Mwah. Chukua kila saba nitalipa.
Ah, wewe kwenda huko mdogo wangu ulipe.
Mnaniambia nini?
guys, ni ukweli.
Chukua kila.
Ni ukweli. Kawira ndo anampigia Sandra sasa hivi yani.
Si nimekutumia screenshot bosskhan, mimi sipendi unafiki.
Wewe lazima ulimtumia pesa kwanza wewe unakumbuka haka wewe
Nani? Kawera kumamake anaenda kunyonga na Yesu kaweka kabisa. Nilimtumia pesa. Kawera, I give you money because of friend agape love.
Oh, vitu.
Sasa umepata magimti.
Oh, ndakunidinya.
Ala.
Sasa una
Na Jennifer ni nani?
Andakundinya.
Ni Jennifer.
hapo gotea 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 gotea.
Andakundinya huyu.
Acha, mwambie tumezaidi, mwambie tumevaita.
Punisher alindinya live live.
Ndio nakutumia kwanza.
Anipi gifts.
Ndio nakutumia.
Ah, Punisher anandinya.
Sasa na wewe na Jennifer, je, mbona Jennifer ndo unataka kukudinya kivipi?
Mimi nilimtongoza Jennifer.
Bahati buku.
Mimi ndo nilimtongoza.
Ala kudinya ashakudinya.
Jennifer aliniambia ni lesbian chini ya maji. Saida na Kenya atanitompa kile huru.
Sasa huko wewe ndio na nani?
Kwa hiyo anakuhonga.
Pole pole pole, usije ukaanguka.
Sema kimisa zingine ukiongea na mimi. Maana yake tuko kuropoko.
Ni block.
Ala,
Hata
Punisher ni joke.
niambie.
Baby ni jokes. You know, saa zingine
ni content, ni content.
ni content.
Ni content.
Influencer.
Ndio
Influencer tena.
Influencer. Lakini Punisher anielewe.
content.
Lakini
Influencer. Niambie.
Punisher ulinilipia hizoje? English bote ama kunilipia?
Nakulipia na nakulipia tena sasa hivi.
Majumaira.
Ulinilipia Jumeirah ama kunilipia?
Nikulipia na sasa hivi pia nakulipia tena.
Kulipa Jumeirah.
Na sasa hivi ukija itakuwa mambo live live.
Baby, I love you. Huyu ni dada yangu kwa kuangalia hapo sasa.
Live live.
Ah, yeah.
Toa mkundu hapo, toa mkundu kwa kamera.
Sasa.
Mkundu wa blue. Ni nani huyo?
Sema. Ni dadangu.
Mama nakufa mimi.
Sema vibate.
Mbona mkundu ni wa blue?
Sema happy birthday nikuoneshe. Sema happy birthday nikuoneshe.
Happy birthday.
Inali. Umanina. Huyu ni dadangu, cheers kwa biashara.
Jamani, jamani. Jamani, kuna matatizo. Kwa hiyo ameamua tu apite kama tausi mokota nyota, aje anionyeshe makalio.
It's okay. Ah. Oh, how are you?
Ah.
No, naongea na Punisher. Punisher, unmute. Naomba kukuongelesha.
Mwambie amepitisha viewers huyo.
Ulinilipia
Hapa.
Nakulipia
yaitwaje ile hoteli baby?
English Point jamani.
Ulinilipia English Point, mimi sijui.
Naipenda
5 nights, you know.
ndio kabisa.
Ukanilipia Jumeirah 2 nights.
Na hii pia nakulipia. Njoo
Mimi najua mboro yako in and out.
kabisa.
Baby, kuna mboro nzuri. Oh my goodness. Punisher, nimekwambia nakuja in 2 weeks. Na unilipie Jumeirah 5 nights. I want to see you Mboro again. Again and again. I want to be your friend wa Mamboro. Okay, Punisher.
Okay.
Patikana katata. Maadui ya kufe. Nipe pombe, nipe maji. Sasa nitafanyaje? Nipe maji, spark, nipe maji. Nipe maji. Shati. Hakuna chupa, ni maji. Ah. Hello.
Usando utamwekea maji na maji. Usisema hello hapa tuko mtu hapa.
Uko mtu nitakupiga wewe. Unataka kutoka bosskhan.
Hata mimi ndo nakunyonga bwanako.
Rafiki
Bwanako ndo huyo aje, bwanako ndo huyo aje. Ona bwanako huyo aje.
yangu
Ala.
Ona bwanako bwanako huyo aje, tulie.
atakutoa bosskhan.
Behave.
Rafiki yangu atakutoa bosskhan.
Bwanako huyo aje. Umeona bwanako?
Unataka kutoa bosskhan, acha nimwambie. Ah.
Ukitaka na mtoto
Rafiki yangu atakutoa. Anataka kutoa ui.
bwanako ndo huyo aje huyu hapa mgani.
Anataka kutoa usiku na mchana. Nataka kutumia rekodi. Ananiambia Sandra bosskhan rafiki yako nataka kumtomba kuna lip sex.
Umemwita una yaani nitakunyonga, nitakanyonga hapa.
Hello.
Unajua kweli.
Hey. Hello.
Anaongea ulikuwa unapiga simu.
Hello.
Leo Sandra ni Cindy wa Ulaya.
Piga.
Cindy wa majuu.
Ah, kwenda.
Bora akilia.
Ukitaka kutombwa tombwa.
Akilia tunamaliza.
Bosskhan tombwa. Nyamaza.
Ili nakwambia wewe niko high school.
Baby. Huyu mmoja anataka kutoa bosskhan.
Sana.
Mwingine anataka kutoa monster. Manake mimi nimetopa Punisher. Yaani maadui wala.
Mama nini?
Oh.
Mama mimi nina maneno mara nyingi sana
Maana mabusu na pia wana ngoja ni community kwanza afu nikupatie.
Yes, yeah.
Unajua kuna nimewashwa mdomo sio kanuka. We Sandra, mabusu unapea wanaume kwa wanawake. Kwa siku jana ulipea watu zaidi ya 72 mabusu. We uogopi kaswende ya mdomo?
Mimi ni LGBTQIZ.
Au
I give charity to the poor. Hata huyo sister yako na mbusu ndugu yake Job Punisher na mbusu, si mnajua? I give charity to the poor.
You give
Usini advise motherfucking. Hello baby. Ngoja, ngoja nitongoze mwanaume. Nipate mwanaume ngoja.
anakuogopa wewe nyamaza.
Baby, I love you.
Guys, nyie muone kama Sandra ni Cindy wa majuu. Monster, tuseme tu ukweli. Tofauti iko wapi hapo?
Hapo umepata.
Punisher usiongee maanake umetomba fyetu. Ulitomba. Ulimwaga mara 7 umbwa hii.
Hey.
Panisha safari unalo wewe, shauri yako. Eh? Umeingiza mikono mahali ambayo hata watu hawezi nao hapo.
Alimwaga akaniambia, nikuta niwaambie.
Liza,
Okay, sure. Panisha aliniambia, baby pussy yako ni kubwa ndogo. I love your pussy. Ah.
kidogo.
Akanitoa mara 7. Akaniambia kubwa ni tight usipatie hata bosskhan. Panisha.
Chekesha.
Kwa hiyo Parisha alikuwa anakugonga afu anakuambia usinipee. Ah,
Panisha alinitomba kikutaja. Usimpe bosskhan. Baby I love you. Na mwaga nikamwambia mwaga 7 times. Akasema ati Yesu anasema nini? Sio Yesu ndio danganya. Anasema ati bosskhan akikutomba atakuoa. Tulia. Bosskhan kuna mboro kubwa. Panisha.
manini.
Nikamwambia baby I love you. Panisha kanambia baby I love you. Alinitomba. Yaani amenitomba huko bahari Jumeirah. Ah.
Na nilikuwa nani?
Kumani. English boy tumetoa mara 10. Ah, si nimemwaga mara 7.
Akia Mungu. Hakusindikiza walikuja.
Ni private.
Wewe ushaeka papa.
Kwa age yako hii si utakuwa na beseni Sandra na hiyo kwa mfano.
Haina shida, ni mimba imetoa juzi.
Oh, restriction. Remove Sandra.
No way.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unaambia ni subiri kidogo. Oh my goodness. Umeona mpaka nimepewa hiyo kitu.
Pili tu hapo. Kabisa kuja na ile akaunti yake nyingine.
Monster. Sema haikomboleki hiyo.
Sandra, subiri kidogo, itolewe hii ya chini kwanza.
Yaani
Nimeambia ni kuremove kidogo.
yeah.
Umeongea vitu vizito.
Nimecheka mpaka mbavu zimeniuma mimi.
Wait Sandra, subiri chini, subiri.
Alafu na wewe vile ulivyomshenzi Panisha mwambia na kesho tena.
Tena kesho.
Eh?
Ah.
Haya.
Kazi kwako.
Wasikana unasema nini na kwa bakuli?
Si twende lala.
Mimi naelewa mimi mtu mzima.
Bakuli gani itakufikiria?
Mambo fulai.
We, TikTok ina maneno sana. Mpaka niondolee hii nini hapa. Nina restriction afu mpaka ikae dakika 10.
Itatoka. Itatoka itatoka.
Mpaka dakika 10 ndio Sandra apande tena.
Eh. Hakuna kunywa maji chini.
Yeah, so
Akimwota Panisha.
Guys, if you naomba unifollow kama hujanifollow kwa hii account ambayo niko nayo live. Hii hapa. Hii. Make sure umenifollow. Thank you, very important. Sandra, wait, wait, wait. Nakuona hapo, tafadhali wait. Hey.
Panisha.
Lakini tumsengenye kabla hajaja huyu Sandra na, lakini nani Monster. Nikuulize, wewe huoni mambo ya Sandra na mambo ya Cindy? Cindy yeye ni
Pandisha hiyo account kwa drama free, sio drama free.
Eh?
Oh.
Drama free ndo yeye, drama free.
Mambo yake yeye na Cindy yalingana na kulia kote na kujifanyisha eh?
Najua yani tofauti ni location. Drama 3 haipo.
Location kama ni Kenya.
Yeah. Yeah. Hakuna drama free hapa. Kuna akaunti yake ambayo naiona ni ya Sandra hii hapa.
Ya, afadhali.
Apande na drama free.
Mimi najua kwa nini umepewa hiyo restriction, amtaja ile nini ile. Amtaja nyapu ya.
BK ni pepa nisha. Ah ah. Yaani mimi ndo nikupende, mimi ndo namfuga. Si huko hapa sumfuate inbox.
Ah, Panisha na tuambie na sisi basi wapaka nini hiyo ugoro basi tutumanie kwa post at least.
Vumbi ya Kongo.
Ni uwe.
Drama free. I don't see, sioni. But ni kuna kitu tu nimejifunza tu hapa. Kuna Sandra, kuna Cindy, tofauti ni location. Sandra anabusu mpaka Okari, anamnyonya mpaka makwapa. Sijawahi ona.
Cindy ameachika tu juzi.
Mbona pia anakisi kila mtu.
Sandra ni kila mtu.
We,
Mpaka anamnyonya Geoffrey miguu, yani nini vidole vya miguu anavinyonya. Najiuliza hii ni nini?
wacha.
Geoffrey ameweka miguu hivi, Sandra anachukua vidole na vinyonya. Eti mapenzi ndo anapoanzia. Si hiyo ni hiyo akaunti hiyo. Hii ya kwake mpaka dakika inakuwa dakika 10 ndio kwa dakika 5. Hata hii yenyewe
Dakika 10 itatoka sasa hivi tu.
yeah.
Takuja na ile akaunti nyingine ile anajiita nani yule drama.
Unasema hiyo drama free, sijui iko hapo wanasema drama free, drama free.
Haja request labda ameweka private hiyo.
Haiko kwa No, mimi naijua haiko kwa guest. Naijua hiyo account.
Ya iko hata mimi naangalia.
Huyu ni Veronica. Huyu baba lao backup huyu. Wewe badilisha hiyo jina na afu unatuma request hapa. Sasa tutafanyaje? Wewe koma, hauna hata passport hauna, hauna hata nani visa, unatuma tu request from nowhere. Hauoni kama kumechemka? Ukija hapa utaniambia nimekuja kusalimia. Ngoja nije nikuvishe nani drama free hapa. Uko wapi? Nimekuona. Ngoja usikie. Na miwani yake.
Musa alikuwa kwa Sakina leo huyu.
Yaani ako kimbikimbi balaa kama Israeli mtu wa roho.
Bosskhan,
Halo.
vipi?
Poa sana, habari yako?
Mimi sina vita, niko salama.
Ah, karibu ehe.
Hii account nimezoea, nilitumia niliachania kitambo, ni vile ile account ingine ya Baba Lau Comedy nini ilipotea. Sasa natumianga hii.
Mimi nakujua. Haya, ehe, niambie.
Yeah. Mimi nipo tu hapa tu ni kucheka tu chai kidogo tu tufurahi, tukigojea masaa ya kulala ifike.
Masaa imeshafika, bora hujalala.
Sasa
Ah, bado masaa haijafika. Sisi twalala kama mshaanguka chini kabisa.
labda ametamani ile kitu ya Sandra.
Haya, ngoja.
Labda ametamani ile kitu ya Sandra.
Ala.
Unajua Sandra ni mkambo wa kwetu huku.
Umetamani ile kitu alipewa Sandra?
Kitu gani?
Maembe.
Yeah.
Ya tena.
Kwa Bosskhan mimi.
Na miwani yako kaa kobe, shuka. Unaitikia ya. Shuka.
Unaona hajashikanisha maskini bwana.
Hao hawajashika. Ah, mbona eti ya?
Hajashikanisha.
Huyu amejua kila kitu. Simi nakwambia ninamwona 18.
Ah! Yaani wewe umemjua kisura tu ulipoona na miwani yake ushamjua nini hiyo.
Namwona 18 mimi. Uone hakukaa sawa hapo amekaa kama yochukulia.
We. Eti ya. Astaghfirullah. Ala.
Na alikuwa nkulenga wewe bonsa huyo.
Ala.
Kama nakwambia ni mchogo.
Anamloga sasa. Monster mwenyewe hajaonekana. Msakizia.
Wewe ndio mwenyewe kusifiwa kote bwana. Na followers wote umpata hapo. Eh?
Ah, nice.
Advertisement ya free umefanyiwa leo.
Inbox itajaa.
Ni influencer wewe.
Eh?
Ni influencer.
Eh.
Hii nani imekataa kutoka bwana? Inaitwa nini? Hii nini?
Itatoka boss.
Ina restriction.
Hiyo ukiona yeye nini it could harm your health, hiyo huwa ni 10 minutes tu.
Amekuja drama free.
Ni nani tena?
Ni Sandra.
Mama yangu, majina karibu 150.
Motherfucking bitches.
Ah.
Maadui zangu ni kina Bosskhan. Adui yangu ni Bosskhan, ni monster.
Patikana leo ni adui yangu akasema yee.
Si mimi niliwaambia. Hata upanisha. Amenitomba lakini adui motherfucking bitch.
Sandra.
Hakuna kosa.
Uko nayo. Muone, tunaona pilo yaanguka. Eka hapa, eka hapa, eka hapa hiyo. Iwekelee hapa.
Ba.
Lazima live jamani. No, kwa vile addicted. Ni watu wa malive.
Situation.
Tafanyaje?
Situation.
Lakini nzuri ni nyama kama jana nilikuwa nimesahau kabisa amefika mbali.
Niko na kitu na kuambia.
Kuna
Wamenitomba nikina Punisher. Saizi wananiambia mimi I do motherfucker.
kwanza leo amenipiga jioni.
Punisher kumamako na mamboro zako.
Alinipatia
Pia nyinyi motherfucker.
maadui,
Adui ni nyinyi marafiki zangu.
Ndio hata boss pia ni adui.
Bosskhan nakupenda. Ah, si adui, wenyewe ndio adui.
Ulimwambia ni adui.
Bosskhan, I love you. Motherfucker my friend.
Kwa hivyo you don't love us, yeah? Okay, tumekasirika.
Nipeleke ile kwa Slender motherfucking.
Ah, kupeleka kwa bwanako, utakupeleka kwa bwanako.
Kwanza nitakupeleka ukadipoti
Nipeleke.
Kupeleka kwa bwanako. Kupeleka kwa bwanako sasa nenda bwanako. Bwanako ndio mtandao wako.
Ah, nawapenda.
Kupeleka kwa Sasa.
Ah,
Ah.
Punisher, utanitomba, utanitomba. Utanitomba, utanitomba. Unmute motherfucker.
Kuna pia hapa ilikuja ni Snapchat.
Oh yeah.
Mzima. Usiku mzima.
Ameboeka hata mjaniambia brother amesema nafikiri mna
Nyinyi maadui. Hamtaki niongee na Punisher. Hamtaki motherfucker. Hamtaki na Bosskhan.
Sandra.
Go home and sleep. Naenda next location Paris.
Polepole jamani, hapa pesa tafukuzwa.
Simuende. Naenda Paris.
Sio wewe, si wote.
Naenda Paris.
Sanda tunaenda tunamwacha hapo anafungua ya
Nenda kesho.
Rompa bob.
kwake atajua.
Uwi.
Mkasirike, mkasirike.
Adui amenipigia.
Wewe ni wewe.
Adui amenipigia, ngoja.
Tena nini yake ajibiwe bodi wajionyesha vizuri.
Shora manda. Realization.
In front of me. Mko sawa?
Ah, kwa bagi.
Maisha ni magumu.
Kwa bagi no nili. Ai, kwa bagi nika.
Mesa. Yuko kwako. Kumbe utakuja kuchukua.
Sasa ndo ataka shisha.
Ameama.
Ah, kuna bagi nimekuja.
Ah, we
Hawajakuja na bagi yote jamani.
Oh my fucking God.
but
Maji ndio haya, kunywa maji sasa.
hii ni wine, nanywe wine.
Hii ni maji.
Oh, yeah, now we talking.
Unta bi mimi no sexy
Sasa
sex on the beach, eh? I said.
Mute kidogo.
Bosskhan imetoka.
Nani?
Imetoka hiyo restriction.
Naiona hapa.
Ya hiyo ni 10 minutes tu huwa.
Hey. Haya maisha ya jamani tu discuss kidogo monster.
Mimi nilikuwa nataka kwa majama na sasa nimeogopa.
Atanimute sasa hivi. Hajalala ujue huyo hajapumzika.
Siku tatu nakwambia. Wewe natusiwa sasa hivi. Utasikia monster mganga mkubwa wa TikTok.
Na anavyokuwa ana kasura ka innocent lakini kipochi manyoya mbwa mbwi mbwa.
Ah, siku moja basi akosoba nimemwona tembea na Dezi na Geoffrey walienda kwa Dezi barabarani kwao. Yaani ni mfupi kadogo hivi. Na nikamwambia kelele zote hizi unatupa. Haya panisha tupe wewe umemwona. Sisi tunaona kwa kamera tu hapa.
Afu anakuwa na aibu. Akiwa soba ni mtu ambaye ana aibu sana.
Acheni.
Mpaka alikuwa ajificha kwa kamera nakwambia hivi, yani kadogo hivi. Panisha ongea.
Eh? Kweli kafupi kafupi karembo.
Ni kweli kabisa.
Alafu lakini acha mwambie kitu kimoja. Acha niwaambie tu kitu kimoja ambao mjui. Umeona huyu Sandra? Huyu. Yani is a very good dramatic actor.
Ah, huyu sitamjua huyu.
Nakwambia, wasikia nikwambie kitu. Ona hapo yapiga hizo fujo zote na akili zake.
Najua.
Acha nikwambie, ona mimi nilipoonana naye. Alipokuwa yuko live, jibu nilikuwa muona kama mbea anlewa. Alipokuja kuingia ananiambia, ah, si shida zangu. Yuko macho mzima, hajalewa wala nini.
Hiyo siku si ilikuwa hiyo ya chonga, ilikuwa yeye ya kula marungu.
Ndo anakwambia ana akili zake, tena yuko vizuri sana. I'm telling you the truth. Yaani hapa akijisikia yeye mwenyewe labda stress zake hajafurahisha watu hapa. Lakini wanaona ati ana wazimu ama sijui ati analewa sijui afanya vituko. Huwa hiyo afanya, lakini I think ana sikiza, ana limit.
Basi
I think ana limit. Kuna mahali wafiki akafanya ana limit fulani.
But hizi siku mbili tatu sasa amepelekeshwa, amepigwa mawe. Nafikiri ndio hii kule ya mtoto.
Sasa jua why
Amepigwa mawe hii issue yake na Geoffrey.
Nakwambia ona hizo hiyo kupigwa mawe na nini na nini, hii leo hiyo walimkanyaga zaidi wakavuka mipaka, lakini very kind hearted person, ana roho yani anakaa, she's charming, yani ni yule mtu ambaye ukikaa naye huwezi boeka, lakini hata si kwamba ati ni mjinga ama hivi vituko mwana yafanya hapa hivi, ati in real life yafanya kweli, ati sijui nini ile yafanya, lakini ana limit, havuki. Kama ni kweli Kama ni kweli wanajuzi pale akiwa na yule mtu pale, si angekuwa mvua nguo kweli akafanya vile alikuwa anafanya, kwani mbona hakuvua?
Mimi kichonishtua. Endelea.
Alikuwa ajifanya tu yafanya ile kuna limit yafika. Mbona hakuvua pale nguo kabisa, akavua nguo, kwani hajui kuvua nguo? Lakini alimuonesha mwenzake kwenye kamera, yeye hakuonesha.
Sasa jana amefika nyumbani kwake, bwanake yuko hapo, then amesubiri bwana amelala, akaita Uber kimya kimya bila bwana kujua, akatoroka akaenda kwa marafiki zake hapo. Kilichotokea muda si mrefu, ngumi, vurugu, yaani kwa kuna vurugu fulani hiyo, akaanza kutukanana yani sasa nikajiuliza, na huyu bwanake sasa hii issue anaichukuliaje? Hivi ukiamka asubuhi tukakuta bibi hayuko inakuwaje? Yaani kuna baadaye baadaye tena hapo hajalala, amekaa hapo usiku kucha, akatoka akachukua Uber nyingine akaenda siku kwa Nigeria wapi huko, amekaa huko, yani mimi mpaka naenda kulala na tumepishana masaa mengi mimi na yeye.
Unajua
Najiuliza how, naamka bado yuko live. Najiuliza hata yani nashindwa kuelewa, yani kuna vitu vingine ni kama ni siri tu ya Mungu yani.
na nikasema kuna mambo mengine mwenyewe yajua ambao watu hawezi sema kila kitu ama hamwezi ona kila kitu. So there's a lot ambayo it's not everything that you see on camera that is iko hivyo.
Sasa leo anasema kwamba oh, yeye anaishi na Bwana lakini ampatie utamu, kwa hiyo lazima akautafute nje, na Bwana amefurahia, amekubaliana na hiyo kitu.
huyo bwana haruki kwake. Ndio nasema Bosskhan, huyo bwana haruki kwake. Ujue Sandra ni Mkamba na ametoka Mombasa. Michezo zote anazijua.
Alituambia alimroga
Angalia
ila Wakamba, lakini kwani Wakamba wanasifika kwa hii issue ya kuna nini ya limbwata
Yeah.
uchawi? Kwa nini?
Tumezaliwa tukisikia hivyo, hata sijui kwani, lakini tumezaliwa tukisikia hivyo, so tuendelea na hiyo trend.
Kwani wewe ni Mkamba Punisher?
Yani tumezaliwa tukisikia hivyo, yani I mean like tulisikia hivyo yani zamani, tangu zamani Wakamba hivi.
Ya hivyo yani zamani yani tulipozaliwa tunasikia hivyo Wakamba ni hivi hivi.
Wewe uogopi nani? Peshi Musau alipigana vita na Kiparangoto Chebukati dhadha akatoa njiwa Ukambani kaja mpaka Germany. Chebukati akadondoka chini na bwanake wakainuana asubuhi kama marehemu. Nyimbo za matanga zikaanza kuimbiwa. Sisi tukajiuliza njiwa amekufa mbele ya mlango na njiwa imevaa pete. Ni kubaya Wakamba, makofi kwenu.
Unaona sasa kama Wadigo sisi watu wa kutoka Mombasa tunajua yani we ni noma kwa kitanda unaambiwa. Yeah.
Wadigo kama Wadigo,
Yeah, kila kabila na sifa zake. Yeah.
kila kabila asifiwa na sifa zake. Kama Wadigo wasifiwa
Yeah.
Na Wakisije, Wakisii ulisikia?
huko kitandani, Wabajuni
Wabajuni we
Nasikia Wakisii pia sio poa. Hawa kina Samiri na pua zake zimeenda kombo kombo, sio mchezo. Hapo kuna mtihani kidogo pia. Wakisii pia sio vizuri.
tamtuma Punisher nini atuletea afanye experiment atuambie.
Kwa nani?
ya
Kwa Wakisii
Akuuliza Bosskhan.
Kisii wapeleke wapi?
Ati?
Wakisii wapeleke wapi?
Wakisii pia ni watu wazuri, tatizo tu sio wote, baadhi kuna Wana mambo yao yani tofauti na watu wengine, but ni watu wazuri. Ni watu wazuri. Anyway,
Wakisii walizana wenyewe kwa wenyewe, kwa Kisii kwa Kisii.
hivi wanaoanaga wale. Sinasikia kakake Geoffrey.
Mara ghafla wampigana mapanga.
Eh? Kakake Geoffrey ameenda kwa Waturkana. Geoffrey anaambia kakake, sasa umeenda kutuletea Fardosa ndani ya nyumba. Ndio maana mbuzi zinajinyonga usiku kucha. Eti mbuzi zinajinyonga ndani ya nyumba because hiyo Fardosa umeleta ndani ya nyumba. Sasa nikajiuliza, hii imekaaje hii?
Naye hapa
Eh?
naye hapa malaya ni wingi.
Eh?
Hapa nao chini malaya ni wingi. Bora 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 bora.
Kwa nini?
Hey, wewe si Sandra kwa kusiku vile amekuanza kukufollow we in 5 minutes.
Bora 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 bora.
Mboro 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 legit. Hey.
Kwani mashini.
Hao ndo wanakuja kukuanika baadaye. Cheza na binadamu.
Mkisikia sasa kama ni ukimwi, si unaupata rahisi rahisi. Mbio bara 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 bara. Hebu fanyeni hapa.
Kuna wanawake wajanja siku hizi. Mwanamke anakuja kutembelea lakini amemeza ile kitu ya 24 hata wewe una ukimwi hauna, yeye anachokitaka ni furaha, lakini ameshameza ya kuprotect hiyo ukimwi. Wengi wanameza, nimegundua hiyo. Sijui inaitwaje ile. Wanameza hiyo kitu.
Ndio anasema turudi kwa Sandra na akili zake huyu Saida.
Sijajui inaitwaje.
Si ati ni hana akili zake. I think huwa akisha nani akishapiga vitu vyake kidogo, akipiga vitu kidogo ndo kidogo anakwenda overboard.
Oh, oh God.
Lakini
Tumekaa hii live.
ana akili zake. Chembele anakuambia yeye ni influencer. She's an influencer, entertainer and actor and actress.
Ni kimbelecho Bosskhan vile alivyosema, yani bwanake, yani vipi, yani mambo anaofanya, yani utoke kwako siku tatu, yani umemwacha nyumba, umenielewa bwana?
Si maelewano.
Huyo anafanya nini hapa?
Nani huyo?
Kuja ni kublock. Siloseli backup, backup, backup. We kuja hapa. Toka hapa. Chaya twin. Toka.
Ukuja kumsapanisha.
Block confirm. Jamani, kwani Shiro unataka kitu gani? Ni kitu gani unakuja na mabackup? Una mabackup, una account ngapi? Sasa hauna sudo. Si utafuta sudo jiite tu majina mengine Maria Teresa badala kujiita jina lako afu unakuja kusikiliza hapa.
Nasikia bazuka.
Eh? Mnamchukia mtu na bado mnapata muda kuja kumtazama.
Amesikia kuna bazuka hapa.
Yeah. Ndio sikukubali hata kidogo, ni basi tu uelewi yani. Toka ni shavu yako. Anyway, to focus. Ni dakika ngoja niangalie na muda gani wa kuondoka. Okay. Kama 5 minutes. Nimekaa live muda mrefu, tumekunywa chai, tumecheka, tumeenjoy. It was amazing as usual. Yeah. Adui ni nani? Adui tena.
Nikome bwana.
Adui ni nani? Ngoja nimsikilize doctor.
Aha. Okay.
Mpateni panisha nyote, mimi niache. Na kutaka monster na kutaka mpateni panisha huko.
Alafu mkija mupange foleni mmoja mmoja kama dokta.
Nipate muda sasa niongee na hao wengine huko kwa guest
Sio vile ndo nani huyo?
Eh? Niachie mic. Eh. Ngoja nisikilize. Okay. Hello.
Hi,
Hi Shiru Abujubuju, how are you?
I'm fine.
Oh my God, you have nice voice. Where are you from?
Mimi ni Mkenya.
Sawa Mkenya. Pokea upako tafadhali. Pokea upako. Usijali, usijali.
Hey,
Una sauti yako, yani sauti yako peke yake.
sawa sawa.
Yeah. Wow.
Unakaa poa. Makofi kwako tafadhali.
Asante.
You look so beautiful. Mbona hujalala jirani?
Thank you.
Na mbona hujalala?
Nasikiliza tu chai.
Chai si imeisha muda mrefu tu, tuko tunapiga stori za.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.